Niseme tu kwa niaba ya serikali pia naunga mkono sana mawazo yote mazuri yaliyotolewa na watu wote waliochangia, lakini na mimi nataka niongezee kidogo katika maeneo hayo. Kwa mfano, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ile eneo ambalo kamati imeeleza kwamba walemavu kama wamesahaulika, nataka niwekee bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia kuambia umma wa Tanzania pamoja na bunge lako kwamba serikali imeendelea kuwaangalia watu wenye mahitaji maalum katika maana ya ajira, lakini pia katika kuzingatia wanapewa kipaumbele kikubwa hasa nafika katika upendeleo, hasa katika eneo hilo la utoaji wa ajira. Kupitia gazeti la serikali lenye kumbukumbu namba 326 ambayo lilieleza juu ya mabadiliko ya kanuni ya 17 ya usaili wa hasa katika eneo la watu wenye ulemavu, ni kwa kweli upendeleo mkubwa sana umefanyika. Nataka nikiri mbele ya bunge lako kwamba bado changamoto zipo katika baadhi ya maeneo, lakini kiukweli katika kipindi cha miaka mitatu zaidi ya watu wenye ulemavu 190 wameajiriwa katika maeneo mbalimbali, ikiwemo wanaume 108 na wanawake 82, wote wakiwa ni sehemu ya wafaidikaji. Lakini pamoja na hilo pia nataka niunge mkono juu ya hoja iliyoelezwa na kamati yetu kuhusiana na malimbikizo ya madeni ya watumishi. Kwa kweli kibinadamu haipendezi, inauma, na ni wajibu wetu kama serikali, ni wajibu wetu kama bunge kuendelea kuwasemea watumishi wetu. Lakini nataka nipongeze juhudi mbalimbali ambazo zimekuendelea kufanywa na serikali yetu, hasa baada ya kutambulisha mfumo wa mishahara na taarifa za kitumishi ambao kwa lugha ya kitaalamu unaitwa HCMIS, ambao mfumo huu umesaidia sana kupunguza madeni, lakini pia na malimbikizo mbalimbali ambayo watumishi wetu walikuwa wanadai. Kwa mfano, hadi kufikia Disemba 2023, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imefanikiwa kulipa bilioni 210.67 ikiwa ni sehemu ya madai makubwa ya watumishi zaidi ya 125,147 ambao wamekuwa wanaidai serikali. Nataka nikuhakikishie katika fedha hizo ambazo zimelipwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali na makundi hayo serikali imelipa bilioni 157 kwa watumishi ambao walikuwa wanadai katika malimbikizo ya upandishwaji wa vyeo na kubadilishwa muundo wao wa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mengi mazuri yamefanyika katika serikali na nataka ni bunge lako niendelee kulishawishi kuamini kwamba serikali bado inaendelea kufanya mambo mazuri, na hayo yanaweza kutafsirika katika eneo kama la bajeti zilivyoongezeka, hasa katika ofisi yetu ya Rais utumishi, ambao asilimia 17 bajeti imeongezeka, ambayo tafsiri yake imetafsiriwa katika eneo la kazi na ikiwemo mojawapo kwenye uundaji wa miundo au mifumo ya kiserikali kuwezesha utoaji huduma nzuri kwa wananchi. Lakini sio